Fanya damu ya Yesu
Nisimame. imenifanya nisimame.
Oh, hakika Baba wewe unaweza, jina lako lipewe sifa milele.
Hakika Baba wewe unaweza, jina lako lipewe sifa milele.
Hakika Baba wewe unaweza, jina lako lipewe sifa milele.
Hakika Baba wewe unaweza, jina lako lipewe sifa milele.
Wewe unaweza Yesu.
Wewe,
wewe, wewe,
ni wewe,
wewe ndiwe Mwokozi wangu.
Ni wewe,
wewe ni kimbilio langu.
Ni wewe,
wewe ni mtetezi wangu.
Ni wewe,
wewe, wewe,
ni wewe,
wewe mwenye huruma yangu.
Ni wewe,
wewe ndiwe kimbilio langu.
Ni wewe,
wewe, ni wewe, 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 Ah.
ni wewe, ni wewe, ni wewe. Haleluya.
Tuamini. Baba, ninakushukuru Muumba wa mbingu na nchi, Yesu, jina lako lipewe sifa.
Ndiyo Baba. Asante Yesu.
Ni wewe Yesu unayetawala mioyo yetu.
Ni wewe Baba.
Bwana, ni wewe uliyetuleta kutoka mbali kutuleta mahali hapa.
Ni wewe Baba.
Umetulinda na kila aina yote ya hatari.
Ndiyo Mwokozi.
Lakini Yesu Kristo Bwana, kwa kusudi lako Bwana kukanyaga mahali hapa, Bwana ni wewe tu Yesu unatosha.
Ndiyo Baba.
Nimewaona ndugu zangu tena, jina lako lipewe sifa.
Ndiyo Yesu.
Asante Bwana, umwema.
Asante Baba.
Na ni katika jina la Yesu naamini na kuomba.
Amen.
Amina.
Tukae. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Mimi ushauri huu sitazungumzia kwa muda mrefu. Hata labda pengine hizo dakika zitakuwa nyingi. Bwana Yesu apewe sifa. Tautumia kwa dakika kidogo tu, kwa sababu nimeanza kula dakika moja tayari. Waanze kuhesabu hiyo. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kitu cha kusikitisha sana ni kwamba mtumishi wa kwanza ameshazungumza, akazungumza habari nzuri kabisa. Bwana Yesu apewe sifa. Ya kuhama. Bwana Yesu apewe sifa. Huku ni kukushauri katika hali ya kuenenda katika wokovu. Unaweza kuwa unaishi na mtu ukakaa naye karibu, lakini ukazungumza naye maneno. Haleluya. Lakini unazungumza maneno mpaka ushtuke, huyu mtu ulikuwa hatuko pamoja. Bwana Yesu apewe sifa. Labda ushaona watu kama hao, mpaka umguse umwambie wewe uko, aanze kukuuliza kwani ulikuwa unaongeaje, lakini ilikuwa yuko pale pale. Bwana Yesu apewe sifa. Kuhama katika mwili, mtu anaweza kuhama mahali alipokaa akahamishwa mahali kwengine. Lakini kuhama katika roho, mtu unaweza kuwa naye hapa hapa lakini hayupo. Bwana Yesu apewe sifa. Ambao hiyo ni hatari. Mimi nakushauri katika habari ya kuhama katika roho ni hatari. Mtu ukimsikia anapokea pokea maneno yasiyokuwa na maana, alihama kitambo. Bwana Yesu apewe sifa. Huyo mtu alihama katika msimamo wa wokovu, amebaki na alama. Ukimwona anasengenya mtu, alihama. Haleluya. Sijui kama tuko pamoja wapendwa. Ayubu hata alipokuwa yuko na mali nyingi sana, katika msimamo wa wokovu hakuhama. Stefano alipokuwa ameshamwamini Bwana Yesu, alipokuwa amesimama katika wokovu hakuhama. Ndio maana walimtandika na mawe hawakusikia.
Mwisho akasema, tazama mbingu zimefunguka. Wapendwa, mbingu zimefunguka. Yaani anakata roho, anaona mbingu zafunguka. Yaani mtazamo wake alikuwa aliposimama ni pale pale, anamtazama Kristo. Mawe yanamuingia, lakini yeye alikuwa hatazami mawe. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini wateule wa sasa walihama. Wakipatwa na shida kidogo, hiyo shida ndio wanaipeleka kwa Yesu. Haleluya. Haleluya. Tatizo ni kwamba ukihama katika wokovu, utakuwa na alama ya wokovu, lakini wokovu wenyewe haupo. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Langu la kukushauri ni kwamba usihame hame. Maana mimi leo si mnenaji, nimekuja kukushauri tu. Usiwe mtu wa kuhama ama kuibiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Uko pale lakini unaangalia hivi, kumbe umeshatolewa kitambo, uko nyumbani. Unahesabu pesa zako ulizobakisha jana. Umeibiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa sababu ya kuhama, ndio maana wengine wanatoa sababu zisizokuwa na msingi kwa kuhama hata makanisa. Akiwa alihama kitambo, anahamishwa mwili, anaenda kabisa. Bwana Yesu apewe sifa. Na huyu mtu ukimwona amehama, huwa alichukua tayari kitabu cha hukumu akahukumu watu. Yaani yeye ndio Kristo atakayekuja kuhukumu ulimwengu. Ameanza kuhukumu watu tayari. Huwezi kukimbia mahali ndugu zako kawakimbia kwa sababu wewe tayari unakimbia tu. Lazima uwe umeshahukumu mtu. Na kama umehukumu mtu, Biblia inasema kwamba nawe usiposamehe mtu hautasamehewa. Bwana Yesu apewe sifa. Alafu nikuulize, kwani ni kosa gani hata usamehe mtu? Umetendewa kosa lipi? Waweza, unajua mtu aliyehamishwa anaweza kukasirikia mtu tu. Hata hajakosewa, anakasirika. Hata ukimuuliza unakasirishwa na nini hajui. Mimi ninakushauri mahali ulipo, muone ndugu yako kuwa bora kuliko wewe mwenyewe. Haleluya. Hakika kule nyumbani kulikuwa na kakitu kidogo, lakini hiyo kitu ilikuwa ikipangwa siku mbaya. Siku ya Jumapili ndio inapangwa. Siku ya Jumapili inapangwa. Nikavumilia Jumapili ya kwanza, ya pili, ya tatu. Hata nikasema nakuja kanisani, sikuja. Niliahidi naja, lakini sikuja. Jana ikapangwa Jumapili, nikakasirika. Mwanzo nilianza kukasirika Jumapili ile iliyopita. Nikasema kama mambo yenu mnapanga Jumapili, Jumapili msinihusishe kabisa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ninashukuru Yesu sana. Nilikuwa na wasiwasi. Yaani Bombolulu nitaenda lini? Yaani sipati amani. Lakini kumbe huku kuna Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi nakushauri usiwe mtu wa kuhamishwa ama kuibiwa. Nikisema kuibiwa ni mawazo yako, na hapo ndio kwenye hatari. Bwana Yesu apewe sifa. Maana sisi wokovu tumepata kwa imani, na kwa njia hiyo kwa imani shetani huiiba hiyo akili, akakuiba wewe. Umekaa tu hivi, lakini unaweza kusalimiwa habari yako, ufanye kujigutuka, useme nilikuwa nasema nini, kwa sababu hauko. Haleluya. Ninakushauri usiibiwe, na neno la Yesu Kristo liwe kwa wingi ndani yako. Ni hayo, Bwana awabariki.